Ukoaje leo?
Niko fresh
Uko freshi barida kama kawaida.
kama kawaida, ndo manake.
Sasa last time tulianza lakini haukutumalizia, tukasema tutaregea part 2. Ilikuwa kama ushafika kule Zimbabwe, ukapelekwa sijui ni kwa nyumba ama penye wanakatia kidole, hizo vidole. Hebu tuelezee kuliendaje sasa venye ulifika kisha.
Na mmeniandama kwa sana.
Haina shida baba, wajua tunataka tujue nini kilichojiri ulipokuwa Zimbabwe. Maanake pia kuna watu wengi wameniambia, hebu nipatie connection, sijui kama utakubali ama vipi.
Connections zipo kama wana roho, maanake kule nayo kuna terms and conditions, si bure watu wanavyofikiria kwamba utafika kule unakaa unapewa hela unarudi unakula maisha. Kuna terms and conditions
Roho anazo?
wanazo, basi wanitafute.
Sawa sawa, nitakuconnect nao. Sasa ulipofika kule ilikuwaje ndo hadi ikafika wakati yenye ulipelekwa ukatwe kidole?
Nilivyokuambia tulipofika kule, nilidhani tutapeleka kwenye hospitali, lakini tulipofika kule ilikuwa ni moja kwa moja hadi kwa jumba fulani. Kuna boma fulani hapo, na hilo boma nakwambia ni boma la kifahari, bonge la boma. Ukifika kule huwezi kuwa na tashwishi kwamba watakupa hela, bonge la boma. So tukafika kule, tukapata kuna watu walikuwa kule, kisha tukawekwa mahali tukaketi kidogo. Tulipokuwa tumeketi, tuko na jamaa wawili, na mmoja alikuwa ameshika kile kifaa cha kinakaa cha kukata maua, sijui kama kifahamu hicho kifaa.
Najua, nakijua.
Kisha alikuwa na mwenzake, kisha wakatoka nje wakaja pale ambapo nilikuwa nimeketi, kanisalimu, nikamwambia mimi niko poa. Akaniambia
Hebu ngoja tu kidogo, hakuna kuitwa majina kama hospitali eti kwamba sasa tuseme unaitwa John, tuseme mfano tu, hilo si jina lako, lakini tunaweza sema eti wanaweza kusema John, James, hivyo hawana hiyo rekodi ama vipi?
hamna, manake kabla ufike huko ule agent tayari ashazungumza nao, kwambia kuna mtu ambaye tunamleta. So ukifika ni kile tu ambacho kimekuleta. So walipokuja wakatuuliza,
Hata chakula hamkupewa, maanake mimi na chakula ni hamkupewa chakula, maybe muambiwa pole kwa safari, vipi nini.
chakula kipo, lakini sasa unajua mi mwenyewe nilikuwa na hamnazo, mi mwenyewe damu imechemka, adrenaline yenyewe inamwagika tu, manake uoga, nilikuwa na uoga wewe si wa kawaida. Yeah, nilikuwa na uoga, haikuwa rahisi. Saa walipokuja wakanipata nilikuwa nimeketi, ule agent akakuja akakaa kando yangu, akaniambia ndo wale, huyo mwenye ako katika mkono wa kushoto huyo sasa ndio mwenyewe, alafu huyo wa kulia huyo ndo wa kukata sasa. Akaniambia upo tayari? Mimi nikamjibu nikamwambia nipo tayari. Kisa uoga, uoga ulikuwa umenijaa, ungeniangalia hivi mwili ulikuwa nitetema tu.
Au kukuwa na roho nyingine ikikwambia ama niambie huyu agent manzee, mimi nitaka kurudi Kenya.
Nilikuwa nishajitolea kwamba naenda kule, naenda kukatwa, nataka hela. Nikasema nipo tayari. So nilikuwa nimejitahidi, nilikuwa nimejitayarisha, nipo tayari kukatwa. Ingawaje ilikuwa ni kinyume cha matarajio yangu. Mimi nilijua tutapelekwa hospitali, tudunge sindano, mwili ukufe ganzi, nikatwe.
Hebu tuambie sasa venye uliona huyo agent washakwambia huyu ni agent alafu huyu ndo mdosi. Kisha nini kilifuata?
Kilichofuata walifika wakatuuliza, tumekaa na agent, wakatuuliza huyu yupo tayari? Agent akasema yupo tayari. Wakaniambia unataka kukatwa? Nikamwambia nataka kukatwa. Kwanza kidole kipi? Nikamwambia nataka wanikate kidole kikubwa, maana yake nimesikia kina hela nyingi. Akasema hapana, sisi hatufanyi hivyo. Cha kwanza tunakagua vidole.
Wanakagua vipi? Kizuri, kibaya, kirefu, kifupi?
Yaani nakuambia mimi mwenyewe nilifika kule, ndio maana mimi mwenyewe naona kama haya ni mambo ya maajabu. Wakasema tunakagua vidole, kile kidole ambacho ni kibaya hicho hicho ndio ambacho tutakikata cha kwanza, kile kibaya cha mwisho hicho. Na mimi kidole changu ambacho kilikuwa kibaya ni kidole cha mwisho hicho, manake nilishaipata ajali kisha kikawa kimekaa ni kama kinapasuka hivi, kile kilikuwa kishapona. Sasa kilikuwa kinakaa sura mbaya. Wakasema kile kidole ambacho kinakaa sura mbaya hicho
Ndio hicho.
chenye watakata. Sasa walipokagua, kwanza hawakukagua hata vidole vyangu. Alivyoangalia tu hivi akasema hiki. Maana kinaonekana, ndio akasema hiki ndio tunataka hiki. Da. Sitaki jua.
Ndio kwenda sasa.